Rafiki zangu wote hapa mko poa? Leo nawaonyesha miti ya mitende. Naonyesha miti ya mitende kama mnavyoona hapa. Hii ni miti ya mitende. Nipo huku nimekuja kutembelea kwenye mashamba ya mitende kama mnavyoona, yani tende, sio mitende, yani tende, hizi tende zinazoliwa tende. Hii ni miti ya tende na tende kama hivyo mnavyoziona, hizi ndio tende zenyewe. Oh, wewe nimefanya kama yes, inaonekana vizuri ingawa nipo kwa mbali kidogo, nashindwa kusogea kwa sababu kidogo kama pako yani pana miti miti, sijajua usalama wake uko vipi, lakini kama mnavyoona hii ni tende, miti ya tende hizi. Sasa hivi ni msimu wake kama mnavyoona hapa, ina maana wanachuma tende mbichi sasa hivi zinaliwa, zingine zishaanza kuanika. Nitawaonesha zilizoanikwa, zinazoanza kuanikwa inakuwaje. Hizi wanachuma ambazo zimeshaanza kubadilika rangi, wanaweka juani, zinakauka kidogo, zinachambuliwa vizuri, alafu zinaoshwa, kisha zinaanikwa tena juani kidogo. Hizi ni aina ya tende zile nyekundu, lakini unajua tende zikishakuwa zimekauka unashindwa kuzijua kuwa hizi ni tende za aina gani, ila kwa ambaye ushatembea kwenye nchi ya tende unafahamu kuwa hizi ni tende za aina gani. Hizi unazoziona hapa ni tende kama rangi ya njano kidogo, sio nyekundu. Ngoja nisogee hapa kwa ukaribu niwaonyeshe. Hizi kama unazoziona hizi bado kijani ya tende. Hizi ndo tende jamani, ziko nyingi sana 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 nyingi. Ya welcome, nitaendelea kuwaonesha kuwa hichi ni kitu gani, ni kitu gani. Huku ni shamba, yani Omani ina sehemu ambayo wanaita mashambani. Kwa kwetu tungesema vijijini tunaita, lakini ni mashambani, yani pembeni ya mji. Lakini wapo watu wanakaa na nyumba kubwa nzuri hivyo. Hapo ukiangalia kwa mbele vile kidogo unaona kama kuna mlima. Yes, ule ni mlima hivi kidogo, lakini chini ya ule mlima ni nyumba za watu zipo kama kawaida. Kwa hiyo nitaendelea kuwaonesha, fuatana nami niwaoneshe mpaka barabarani ambako wanalima migomba nini, nitazunguka kote huko nitawaonyesha. Naona hizi unazoziona hapa zipo ambazo zimeshaanza kuiva. Nashindwa kuruka kwa sababu pana mfereji mkubwa hapa, lakini ngoja nione kama nitaweza. Ili niwaonyesheni kwa ukaribu kabisa. Unaziona hizo ambazo zinaanza kuwa rangi rangi, na maana zimeshaanza kuiva. Ya, hizi hapa. Kwa mfano kama hii tayari ishawiva, yaani unakula kama unavyoona imebadilika rangi hizo. Tende.